Bwana, leo niko hapa kupiga story na msanii maarufu sana wa nyimbo za Injili. Kama mnavyomuona hapa upande wangu wa mkono wa kulia, niko naye hapa tupige naye story kabisa, tupate kuwajuza ni kipi ambacho amejiandaa nacho kuhusu mwaka huu ambao unakuja hapo kesho, sio? Bila shaka kabisa kwa mbali tunasikia ngoma yake ya Kesho Yako ikitrend sana mtandaoni, lakini acha tujue ni kipi hasa ambacho amejiandaa nacho na tupige naye story tupate kujua machache kutoka kwake, au sio? Mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa, au niite Mwamposa aka Saidi. Hai, hayo ndo majina yangu. Ni aje kiongozi?
Shwari shwari, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bila unafiki kabisa, ungejitambulisha majina yako mwenyewe wapate kujua wewe unaitwa nani.
Kwa majina naitwa Msafiri almaarufu kama King Msafiri. Ya, ndo majina yangu hayo.
Naona vibe ni kali mzee, tena mida yenyewe ya usiku naona dance dance nini vitu kama hivyo, ngoma yako la wanasikiliza sana watu wengi. Hongera sana kwa hilo mzee.
Shukrani sana mzee.
Vipi hapa kulikuwa performance fulani au vipi? Mbona nakuona usiku usiku mida night?
Hamna, kuna sherehe fulani ya dada yangu fulani ambaye anaishi kwenye apartment inaitwa kwa jina la Delex. So kulikuwa birthday fulani alikuwa amenialika nije tu niangalie atakavyokuwa na sherekea, like to celebrate, yeah. Ndio maana niko hapa.
Poa poa kabisa. Kwa hiyo hapo mlikuwa na birthday fulani party ya mdada fulani, si ndio?
Yeah.
Si mseme hata kwa majina, au ndo mchumba?
Hamna, sio kwamba hadi nimtaje nianze kusema majina yake kuweka kwenye social media, hamna.
Au ndo mchumba wewe wanakaa private?
Hamna, sio mchumba, dada yangu tu.
Sema nini? Mimi mwenyewe mnafiki sana wanangu, Mshanizoea sana kama ninavyowaambia. Ila mzee, tuongelee kwanza kuhusiana na ngoma yako ambayo inaitwa Kesho Yako, na ndio hiyo ambayo tunasikia hapo kabisa. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa masaa chache hivi, kama masaa 10 hivi ilieneza K fulani hivi kwenye mtandao wa YouTube. So unaweza ukatuambia siri ni ipi hasa pale?
Unajua I mean, kila kitu waga siri ni maombi. Ukisema kwamba kuhusiana na siri ya kama wimbo wangu ulieneza kama K ngapi kwenye mtandao ya YouTube, kila kitu ni maombi. Hakuna kitu ambacho kinachozidi maombi. Ukitaka kuwa like mwimbaji mzuri, ukitaka kuwa unafuatiliwa na watu wengi vizuri, kila kitu ni maombi. Kama bila maombi, yani wewe utakuwa unajua wewe si chochote.
Aha, poa poa kabisa. Kwa hiyo hapo umesimama imara kabisa kwenye mambo ya maombi, ndio maana ngoma imetamba vizuri. Yani naona kila mtu ameipokea vizuri kabisa na kila mtu akisikia tu anaicheza. Hata na wewe nilikukuta hapa naona umeicheza kabisa. Ngoma imekaa vizuri mzee. Sema nini, tuambie siri ya mafanikio bana, maana wengine wakitoa ngoma zao huwa hazitoki sana. Naongea kwa utaratibu kwa sababu mimi sitakaji kuwa mnafiki sana. Tuambie siri basi.
Hakuna siri yoyote ile. Kitu ambacho naweza nikasema waga cha kwanza mimi waga na promotion kali sana.
Promotion kali. Hiyo ndio siri.
Haya, hata ukisema kwamba unachukua simu yangu, ukipata bahati ya kuchukua simu yangu, ingia kwenye mtandao wangu wa WhatsApp au Facebook, Instagram, na watu wengi mzee. Nikisema kwamba nimeshare link kwenye watu hivi, waga wanapokea. Kwa na wanashukuru sana, waga wanapokea kazi zangu yani kwa yani naweza kusema kwa nguvu sana ya vitu kama hivyo.
Oh, poa poa, tumeona kwenye ngoma zako zote ambazo unakuwa na shoot video, tunakuwaga tunakutana na director ni Mr. Janeli, kuna wengine huko tofauti tofauti. So unaweza ukatuambia kwa upande wako wewe kwenye kazi yako ya nyimbo hizi za Injili, kuna director yupi ambao unamsimamia kabisa na ambao unakuwa unafanya naye kazi sana?
Kuhusiana na swala la madirector ni wengi ambao anafanya nao kazi. Kuna director Josh, alikuwa anaishi Georgia, lakini right now you don't live here, aishi Georgia. Anaishi Virginia huko, ashaondoka, ashaanzishi na state nyingine. Lakini sasa hivi nafanya kazi na GN Production, the only one kwa sasa ndo mtu ambaye pekee ambaye yuko Georgia, ambaye tuna ni kama vile tuna mtu ambaye tunaye Georgia, kwa sababu mwingine ambaye tulikuwa naye ashaondoka. Sasa Jean ndo mtu ambaye anafanya naye kazi kwa sababu Georgia hakuna director mwingine ambaye anaweza nikafanya naye kazi. Wengine wa state yuko naona ni kazi nyingi, wako mbali, siwezi nikasema kwamba natafuta wengine watu ambao wanaishi state zingine afu na sisi tuna director hapa hapa, hapana. Inabidi tuwe tunamchukua Jean Eli kwa sana, si kama vile tunamsupport. Ndio maana nafanya kazi naye Jean, yeah, Jean Eli, GN Production.
Oh, poa, namwona Mr. Janeli naye ni mkali sana siku hizi kwa kushuti na ana edit vizuri. Sasa utofauti ni upi kati ya huyo director Joshua na huyo Janeli ambao unafanya naye kazi mpaka sasa? Unaona kuna utofauti gani hasa kwa kazi zao za kushuti video?
Hamna utofauti, wote ni wakali, wote ni wakali, wote nawakubali, ndio maana
Lazima kuwe mshindi, na ndio vile watu wakiingia darasani lazima kuwe wa kwanza na wa pili. Sasa hapo wewe utuambie yupi mkali zaidi?
Siwezi kasema kwamba niwe nachagua huyu ni mkali au huyu sio mkali. Mimi naona wote ni wakali na ndio maana nafanya nao kazi. Ingekuwa kwamba naona sio wakali au ningekuwa naona huyu sio mkali, nisingekuwa nafanya nao kazi. Nafanya nao kazi kwa sababu mimi nawaamini wote ni wakali, wote wanajua kazi yeah.
Ila mmoja tu hapo.
Hamna, mimi nishakwambia wote ni wakali.
Unakimbia usije ukakosa siku moja wakasema wewe ushanikataa wewe kwenye interview mimi sio mkali, mimi siwezi nikakushoot tena bana, si ndio unakimbia?
Hamna, wote ni wakali, wote wanajua kazi ya.
Kweli?
Yeah.
Basi poa, tuambie basi, maana ndio miezi imeshapita tayari sasa hivi, alafu ngoma ya kesho yako bado inafanya vizuri. Tutegemee kitu gani hasa, au mashabiki zako ambao wanakufahamu wategemee kitu gani?
Unajua mimi na mambo mengi, mambo ya music na mambo mengi. Kuna vitu vingi ninavyoviandaa. Wasubirie tu, mambo ni mengi, mambo ni mengi yanakuja. Wao wanasubiria, wasubirie wao wanasupport nani. Mimi ni mtoto wao, bila wao mimi si chochote. Support yao ndio inanipush na mimi. Yeah, wasubirie, mambo ni mengi yanakuja. Watajionea wenyewe.
Oya, tugusie basi ile la mwisho basi. Nilisikia eti kuna ndinga fulani hivi ambayo umenunua, afu ukaandika kwenye mtandao wako wa WhatsApp kule kwenye status zako zile, ukasema eti ile gari yako ambayo umenunua dola 23,000 za hapa Marekani. Hivi ni kweli kabisa ndo umenunua? Tunaweza tukaviona vitambulisho kabisa ile ya kusema eti hiki ndo cheti cha gari kabisa, yani maana mimi sio mnafiki, watu wamenifuata na wakasema oya, Mboja niwe piga naye story apate kutujuza ni kweli ile gari amenunua hizo hela au la. Maana wengine wana comment zao wanasema eti mzee ameichukua kwa 3,000 ile. Sasa wewe unawaambiaje?
Unajua kwanza, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema kuhusiana na mambo ya kununua ndinga mpya, wanadamu kwanza sisi ni watu ambao yani kwa kifupi niseme wabembe, ni watu ambao wapendagi maendeleo ya watu wengine, unasikia? Kuhusiana na masuala ya gari naweza nikasema yes, gari nilinunua 25K na gari yenyewe nafikiria ndio hii hapa.
Oh, kumbe ndinga ndo hii.
Gari yenyewe ndio hii hivi.
Sogea basi kidogo, cameraman ionyeshe kwanza vizuri ndinga hii hapa. Hii inaitwa Daji. Hii ndo Daji aina gani sasa hii?
Dodge Charger.
Chaja hii.
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwa K ngapi hapa?
25K ndo nilinunua gari. Cash tena cash.
Cash kabisa.
Sio kwamba nilifanya finance, hapana. Niliwachia cash pale.
25K 1 2 hadi 25.
25K ya.
Kweli kabisa.
Yeah, na vitambulisho vipo ndani ya gari, ukitaka naweza nikakuonyesha.
Tunaweza tukakiona.
Hamna shida, naweza nikakuonyesha.
Oya, nipe hicho kitambulisho basi. Oya, nigee hicho kitambulisho basi. Mimi nakisubiri.
Subiri basi.
Oya, mimi nasubiri kitambulisho hapa, maana hatupendi kudanganywa sana, usio? Amesema 25K tuione kwenye karatasi hapa, ni kweli au vipi? Oya, msinichukie bana, nikifika mlangoni kwako lazima nichimbe kila sehemu na nione ni kipi ambacho nakiandaa hapo, au sio? Oya, tumsikilize huyu. Mzee, mbona umekawia mzee? Umekawia sana mzee. Kimeenda mbali? Kimeenda mbali hicho. Nifuate huko tukione, nifuate hapa tumsogelee mtu wa kamera. Ngoma kali hii, daji kabisa hii.
Sema kwa sababu ni usiku, sijui kama mnaweza
Cameraman wangu ni mkali. Mtu ambaye yuko nyuma kamera hapa ni mtu tatu, au sio? Niko na KINGS Msafiri, uko na Mboja ni nyuma kamera, niko na mzee mkali, au sio? Siwezi nikamtapa sasa hivi.
I think it's so hivyo.
Ambavyo vinaenda mbali vile mzee, au sio yenyewe?
Hamna, sio hivyo, nafikiria ni usiku, sijui kama mta.
Au usije ukawa na fake life.
Hamna, mimi sio nika fake life. Unajua katika maisha mimi waga ni kitu ambacho mimi sipenda katika maisha yangu.
Sio kama msanii fulani mmoja, msanii maarufu hapa Georgia, alafu tumesikia eti ana gari lake amelinunua sijui 50 na ngapi hivi.
Ai, sasa hayo atakuwa ni maisha yake. Mimi siwezi nikasema kwamba hadi niwe naingilia maisha ya mtu mwingine. Ya kwake ni ya kwake, ya kwangu ni ya kwangu mimi.
Maana tunasikia sana nyewe wasanii mna fake sana life mzee. Kwa nini hasa? Au una nini la kuwashauri wale ambao wana fake life?
Wanao fake, kitu ambacho naweza kuwashauri wanao fake life, waachane na masuala ya fake life. Inabidi wao wanafanya kitu kwa kuonesha. Ukisema kwamba mimi nanunua kitu fulani, inabidi sasa uoneshe kile kitu ambacho umenunua na iwe ni kweli. Sio kwamba katika uimbaji, industry ya music, kuna watu wanapenda sana mambo like in English wanaita kwamba wanaita ni kiki, kama vile kiki ya. Kuna watu wanafanya kiki zingine ambao wanasema kwamba nafanya kitu fulani na mwisho wa siku mnakuja kuona kile kitu hakifanyi. Unaona? So mambo kama hayo waga sio mazuri. Fake life sio vizuri sana hiyo.
Okay, in short kabisa, una mpenzi au mchumba? Mbona umecheka oya? Mbona umecheka wewe?
Amna bro, nipo single.
Uko single?
Yeah, nipo single.
Kwa hiyo upo dukani au ndo umeshachukuliwa?
Amna, unaweza kusema kwamba nipo dukani. Mwanaume akiwa yupo nyumbani ni mwanaume wa wanawake wote, au mwanamke akiwa yupo nyumbani.
Kwa hiyo yule mpenzi wako vipi, tumtaje nini au ndo umeanza kumchiti sasa hivi?
Sasa mpenzi wangu na mimi nasema nipo single mzee.
Si wewe hapa nyuma mzee?
Hamna, mimi niko single.
Upo single kweli?
Yeah, nipo single.
Basi tumalizie neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na watu wa Ga Power TV wapate kufahamu lolote kutoka kwako.
Kitu ambacho naweza nikasema kuhusiana na mashabiki, wazidi kunisupport, wasichoke kunisupport kwa sababu mimi ni kijana wao. Mimi kinachokifanya nakifanya kwa ajili yao. Kama naimba music, naimba kwa sababu iwe na wabariki na wao wanapenda kile ninachokifanya mimi. Sio kwamba nafanya tu kama vile wanafikiria kwamba nafanya utopolo, hamna, sio hivyo. Nafanya kitu ambacho kitawabariki, ambacho kitakuwa kinawatukuza ya kitu ambacho nakitaka, ndio kama hivyo. Na wazidi kunisupport, bila support yao mimi sio chochote. Na sio nikafika tu popote pale yani. Ya ndio kama hivyo. Na asante sana kwa Ga Power TV kwa kuja kunipatia interview kama hii. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku zote nifanye interview na I mean Ga Power TV. Nishazoea kusema Ga Power Production.
Yote sawa mzee.
Yeah, ndo kama hivyo.
Ila tuseme asante sana kwa time yako, maana tumekusumbua kidogo, ulikuwa kwenye vibe fulani hivi la kucheza cheza ngoma yako ya kesho yako. Ila sio mbaya bana, mzidi kumfuatilia Kings Msafiri kwenye akaunti zake zote, yani kwenye njia yote ile ambayo anayopatikana bana. Ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Kesho Yako, na amesema anajiandaa kwa mengi sana ambaye atakuja kuyatoa hapo baadaye au huko mbeleni, au sio? Oya, asante kwa time yako mzee.
Hamna shida mzee, pamoja sana.
Tuko pamoja, tutakurudia
Hamna shida, pamoja sana.
bila shaka kabisa. Ni Bojan bin Ben, mtu mzima, au niite bendera ya mtaa. Usipokosea sana niite Mwamposa aka Sahidi. Hai, nyuma kamera nilikuwa na mzee wangu kabisa anayetufanya tupendeze, tuonekane tuko vizuri. Siwezi nikamsema jina sasa hivi, nitamsema kesho yake tena huko, sio eh? Oya guys, usikose kusubscribe, share, like na kucomment account yetu ya Ga Power TV Online. Tuko hapa kukujuza na kukufahamisha kila kitu ambacho kinakuja kutokea hapo baadaye, au sio? Till next time guys, ciao.